Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi ewe bwana PMTV? Karibu kwenye updates za kimichezo ambazo bwana zitakushtua sana, kwa sababu hata sisi ambavyo zimetufikia kwenye dawati letu la michezo hakika zimetushtua, na hizi zinahusiana na aliyewahi kuwa meneja wa klabu ya Simba, nikiwa namzungumzia Dimitar Pantev, ama kwa wengi mlikuwa mnamfahamu kama meneja mitatu. Sasa meneja mitatu nini amefanya? Basi stick na sisi PMTV. Sasa bwana, taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba uongozi wa juu wa klabu ya Young Africans umeanza kufanya mazungumzo na aliyewahi kuwa meneja mkuu wa klabu ya Simba, yani Dimitar Pantev, na hii ni kutokana na mwendelezo mbaya wa kiwango, sio matokeo, ni kiwango cha klabu ya Young Africans pale ambapo imekuwa ikicheza mechi zake mbalimbali. Sasa viongozi ni kama tayari wameanza kuangalia sehemu zingine kama itafikia hatua ya wao kuweza kuachana na mwalimu wa sasa hivi, nikiwa namzungumzia Pedro Goncalves. Sasa kama wataachana naye bwana, jina ambalo limewekwa mezani ni jina la Dimitar Pantev ambaye naye alifungashiwa vilago ndani ya klabu ya Simba kutokana na kutokuwa na mwendelezo mzuri wa kiwango cha kiuchezaji pamoja na matokeo ndani ya klabu ya Simba. Sasa anayetuthibitishia hili ni nani? Ni Wilson Oluma, mchambuzi wa masuala ya kisoka hapa nchini Tanzania. Kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram ameandika, nimepata taarifa muda sio mrefu sana kwamba uongozi wa juu wa Yanga Afrika umefanya mawasiliano na aliyewahi kuwa meneja mkuu wa Simba, yani Dimitar Pantev. Chini ameandika note, hii taarifa ina mengi sana ndani yake, ngoja nijikite kwanza kupata kina chake then nitarejea. Hiyo ni andiko ama chapisho ambalo amelichapisha Wilson Oluma kuhusiana na Young Africans kuanza kufanya mazungumzo na aliyewahi kuwa meneja mkuu wa klabu ya Simba yani Dimitar Pantev. Sasa wewe pia tuachie komenti yako hapa, una feel vipi kuhusiana na tetesi hizi? Ni kweli Young Africans wanamuhitaji Dimitar Pantev ama Pedro Goncalves anatosha kuendelea kuwa mwalimu ndani ya klabu ya Young Africans? Sasa wakati unatuachia komenti yako, usisahau kasino imeletwa mikononi mwako na aliyefanya hivi si mwingine bali ni pmbet.co.tz, ikiwa ndo website yao. Sasa kwa bashiri yoyote ya kuanzia 500 na kuendelea ama mzungusho, jua kwamba unajishindia pesa taslim, lakini pia unaingia kwenye draw ya kushindania magari ya kifahari kama Jetour pamoja na Toyota Harrier. Website yao ni pmbet.co.tz. Mimi naitwa Raymond Elias.